Na burudani, tukianza na mashindano ya kombe la shirikisho ambapo timu ya Simba imesonga mbele katika hatua ya 16 bora ya mashindano hayo kwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya maafande wa Polisi Dar es Salaam katika mchezo uliofanyika jioni leo uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabao ya Simba yamefungwa na Pastori Atanas katika kipindi cha kwanza mapema kabisa, huku bao la pili likifungwa na beki Mohamed Hussein maarufu kama Shabalala katika kipindi cha pili. Katika matokeo mengine, wanakisha Mapanda Toto Africans wamesonga mbele katika mashindano hayo kwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mwadui FC katika mchezo uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Pale katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, Tanzania Prisons wamefanikiwa kusonga mbele kwa kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mbeya Warriors, huku Ruvu Shooting Stars wakiwa uwanja Mabatini mkoani Pwani wakiduwazwa na Kiluvya United kwa kipigo cha magoli 2-1. Kwa mujibu wa ratiba, kesho itachezwa michezo mitatu ambapo Stand United watacheza na Polisi Mara katika uwanja wa Karume mkoani Mara, Ndanda FC wanakuchere wakiwaalika JKT Mlale katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, huku matajiri wa Azam FC wakivaana na Cosmopolitan katika dimba la Azam Complex Chamazi Mbande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.